Mambo vipi ndugu mtazamaji wa B Mambo TV, ni ite mkali wako Msati KM Jida Hazungu, napenda kuniita Vasco Maida kama jina la utani. Kwa hiyo ukiniita hivyo utakuwa hujakosea, tutakanyaga kiutani mpaka kuta kocha. Eh bwana, leo nimetoka kwenye zile zile anga zangu na moja kwa moja nimezikita kwenye ule ule msitu wetu ambao waga tunakuta watu wakubwa wakubwa, minyama mijitu mijitu. Leo tumetokea kukutana na msela wangu hapa, profesa ambaye ni actor mwigizaji hapa kempu Nyarugusu, na nafikiri kwamba amehusika kwenye movie nyingi, lakini baada ya hapo tumemwona amepotea ghafla. Kwa hiyo tunahitajika tumuulize, tujue kisa na mkasa kilichompoteza profesa kuingia katika game tena ya movie. Tupo naye hapa, jina lake kama jinsi nilivyokuambia ni profesa. Ukisikia profesa sio yule wa kufundisha shuleni, ni profesa ambaye anajua mwenyewe. Mambo vipi udo?
Ah, safi kwema.
Kwema kaka. Mambo anasemaje?
Ah, bana, yani ulivyonitapa hapo kwanza kabla ya yote kiukweli, yani umeukosha moyo wangu.
Au sio?
Yeah.
Profesa.
Yeah, profesa, yani ukiita profesa hujakosea.
Ah, na vipi wewe ni profesa ndisha kwenye maigizo?
Yeah, unajua watu wanaposikia anaitwa profesa labda pengine wanafikiria kwamba yani labda ni jina ambayo nimeitoa katika tasnia ya filamu.
Yeah.
Lakini nafikiri kuna kitu umesema kwamba nimepotea. Nafikiri kwamba sijapotea, lakini kwa sababu mimi ni profesa, msomi aliye huru, kwa hiyo nipo busy na watu wengine.
Yeah, okay. Upo busy na watu wengine.
Ya tena kabisa mambo ya profesa unyama kama unajua.
Profesa tu.
Yeah, of course.
Upo busy kwenye masuala gani? Kama kufundisha shuleni au?
Ya mimi sasa hivi nafundisha.
Yeah, okay.
Ya nafundisha katika sekta mbalimbali, lakini mimi ni mwalimu.
Yeah, okay. Yeah.
Ndio.
Ni mwalimu.
Yeah.
English ama nani nyingine tu?
Ya inategemeana kwa sababu kuna kozi natoa kwa wanafunzi wa business administration, pia na support kwa wanafunzi wa Kiingereza.
Yeah, okay. Okay. Good sana.
Ya vitu vingi.
Yeah, okay. Tutoke huko, tujikite moja kwa moja kwenye masuala yaliyotuleta kuhusiana na movie, sanaa yetu ya hapa kwetu Kepo. Nafikiri nilikuona kwenye mazingira miezi iliyopita, miaka iliyopita kwenye mazingira ya Youth Empowerment, lakini mpaka sasa hivi nimeona Youth inaweka mambo kwenye mtandao ama kwenye channel YouTube yao, lakini uso wako siko naiona, na baada ya hapo tena nimeona jina limebadilishwa kabisa, sio Youth tena and Empowerment, lakini naona vikosi mle kwenye movie ambao wanaifanya makongwe kutoka kwenye kampuni nzima ya Youth Empowerment. Sasa hivi unaweza kutuambia nini kuhusiana na Youth Empowerment?
Ya Youth Empowerment ni kundi la igizo katika tasnia ya filamu, na nafikiri kwamba ni kundi kongwe yenye watu maprofessional ambao wanajua kazi ya filamu.
Vizuri.
Na nafikiri kwamba kama tulivyopiga kazi hapo awali, sasa hivi bado jamii itaendelea kutukumbuka kwa kazi ambazo tulizifanya, na nategemea kizuri pia kinakuja.
Yeah.
Ya, lakini kama mnavyojua changamoto zilizojitokeza, unajua watu wakijua sana haukosi zile changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo tulijikuta sana tumeweza kugawanyika.
Good.
Kuna walioenda kivyao na sisi tukabaki kivyetu.
Kivyetu.
Kwa hiyo nafikiri kwamba Youth haipo. Youth imeshapotea kwa sababu tulivyokuwa pamoja ilikuwa inaitwa Youth.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi kuna wale walichukua jina lao na sisi tukachukua jina letu.
Jina letu.
Yeah.
Na ulivyokuja kuangalia wewe kama profesa, nafikiri kwamba ulikuwa ni direct mule kwenye kampuni nzima ya Youth Empowerment mkishirikiana na nani tena yule, nani tena nimemsahau kama jina hivi.
Ya Jali.
Jali Pose ambao mlikuwa mnashirikiana naye kwa Januari kwenye masuala ya J Modo, ambao mlikuwa mnashirikiana naye kwenye masuala Good.
J Modo. Feki.
Nafikiri sasa hivi hapo kwenye mazingira ya hapa ambao mlikuwa mnashirikiana nao kwenye masuala ya direction pale pale kwenye Youth Empowerment. Wewe kama wewe miongoni mwa director, ukiangalia katika ugawaji wa kundi hiyo ya Youth Empowerment, ulivyokuja kuangalia ni kipi kilichosababisha mpaka Youth Empowerment igawane mara pili?
Sawa, nafikiri kwamba unajua kuna kipaji cha kuzaliwa na kipaji cha kutengenezewa.
Okay.
Kwa hiyo katika tasnia ya filamu mimi nafikiri kwamba nilikuwa na kipaji cha kutengenezewa pia na kipaji cha kuzaliwa.
Okay.
Kwa hiyo udirector wangu haukuwa na level ya chini sana.
Yeah.
Na nafikiri mimi nilikuwa director miongoni mwa director wa Youth.
Yeah.
Na mimi ndiye director ambayo nilikuwa naibeba Youth.
Okay.
Na kila mtu alishuhudia.
Good sana.
Na ndo maana ilivyofikia kwamba mimi nimetoka, Kundi ikawa imefanyeje, imeisha.
Imeisha.
Unaona? Kwa hiyo katika wale watu tuliokuwa tunashirikiana nao ambao wamejitoa kwetu, hata wenyewe nao ni mashahidi wa hili. Nafikiri ulikuwa unamjua mzee anaitwa Pastor Feki, sasa hivi yuko Marekani.
Marekani,
Ya, ulikuwa unamjua Jalipozi, sasa hivi yupo Dar es Salaam, anafanya kazi na wasanii wakubwa, lakini haendi sehemu yoyote kwa sababu yeye alifikiria kwamba akiondoka atakwenda kuweza. Kumbe huku kaacha watu ambao wanafanyeje, Wanaweza kazi, watu ambao wangempush.
Wanaweza zaidi. Yeah, okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba mimi ni director na nitaendelea kuwa director. Na udirector wangu sio wa kubabaika, hapana. Na nafanya kazi za kimataifa.
Vizuri sana.
Kwa hiyo kuhusiana na udirector, mimi sifikiri kwamba nilikuwa na upinzani na madirector wengine wa Youth, kwa sababu mimi ndiye ambaye nilikuwa director kiongozi na nilikuwa aliyekuwa anabeba nini kundi.
Yeah, okay.
Unaona? Kwa hiyo wale wengine walikuwa wanaiga kutoka kwangu mimi.
Kwako.
Yeah.
Ya, tukiangalia kwa kikosi kilichoenda Dar es Salaam, alienda Jai Pose, Jal Pose nafikiri naye alikuwa ni miongoni mwa director kwenye kampuni zima ya Youth Empowerment, na sasa hivi yupo Dar es Salaam, na kama jinsi ulivyozungumza kwamba anashindwa kwenda au anashindwa kusogea kwa sababu wanasema kila msanii anapokwenda Dar es Salaam moja kwa moja anakuwa ni msanii ambaye anasogea na anapiga hatua kubwa sana, lakini kwa Jal Pose kama jinsi ulivyozungumza kwamba yeye apigi hatua. Ukija kuangalia kutokupiga kwake hatua inasababishwa na nini?
Ya, nafikiri kwamba inasababishwa na ile swala la kujiona unajua na wakati hujaambiwa kwamba unajua. Unajua mtu unaweza kuwa unajua lakini hujui mpaka uambiwe kuwa unajua. Unajua kwa sababu alipofikia kwenda Dar es Salaam kazi ambazo ameshazifanya haifikii kazi ambayo mimi nimemtumia huko. Kwa sababu mimi kuna filamu nilimshirikisha. Sawa. Kwa hiyo nilimtengenezea mazingira. Alifanya vitu vikubwa ambavyo hakuwahi kuvifikiria. Kwa hiyo akafikiri kwamba anaenda Dar es Salaam sasa hivi ana kazi kama tatu hivi amezipiga kule, lakini hazifikii ile kazi ambayo mimi nimemshirikisha huko. Kwa hiyo nafikiri kufanikisha kwake ama kupotea kwake, kwa sababu alivyoenda kule ndivyo akawa amepotea, hasikiki. Unaona, kwa sababu kwanza yeye bado yupo chini sana. Anaomba watu kama sisi tumsaidie kumpush, tumsaidie kumweka sehemu. Unajua tasnia ya filamu hii kwa sasa hivi inaenda kwanza na mazingira. Pia inafatana tena na wakati jinsi ambavyo unasema, kwa sababu sasa hivi tuna deal na soko. Sasa mtu msomi wa kwanza ambaye anajua soko ya filamu ni mimi, yeye hajui. Hiyo somo nilikuwa yani sijampa na wala haijui. Kwa hiyo ni vigumu sana yeye kufanikisha. Kwa hiyo mimi nakaa huku nafanya hesabu zangu, namtathmini yeye, naona bado yupo chini sana. Anatakiwa kuja kutuomba msamaha huku, ndipo tena sasa sisi tumbariki. Kwa sababu mwenzake alienda naye Dar es Salaam, wengi wapo hapa wanatambatamba, kwanza maisha yameshuka chini, yani nakwambia hamna lolote.
Wamerudi na
Si unaona mimi sasa hivi nimenenepa.
Umenawili.
Ukiangalia filamu niliyoipiga pale niliyo direct mimi nilikuwa bado. Lakini walivyojitenga na sisi maisha yakawa mazuri. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu katubariki.
Okay. Na vipi kuhusiana na Magi ambao walienda naye kwenye msafara mmoja?
Magi bana, kiukweli ukweli husemwa siku zote. Magi ni mwigizaji mzuri. She's a good actress. Unaona? Kwa hiyo Magi kwa sababu ameenda na watu ambao hawajielewi, ndio sababu ya Magi kupotea kwenye tasnia ya nini ya filamu. Lakini mimi Magi bado namhitaji. Na Magi nitafanya naye kazi kubwa sana. Unaona? Kwa hiyo mimi nimepotea, lakini najiandaa. Filamu yangu ya kwanza kwanza naipigia Dar es Salaam. Baada ya kuingia tena kurudi kwa mara ya pili. Ya pili Nigeria. Na namhitaji Magi.
Unamhitaji Magi?
Magi ni msanii mzuri akipata madirector kama sisi.
Yeah, okay.
Mimi nimemdirect Magi. Na Magi nimempa sini ambazo yeye zimemfanya leo amekuwa. Kwa hiyo Magi popote alipo kama ananisikiliza, ajue kwamba mimi ni director wake na nitaendelea kuwa director wake. Achane na wale. Kwa hiyo mimi nitamtafuta popote alipo Magi, arudi nyumbani tumtengeneze, tufanye kazi na utaona jinsi Magi atanawili mtandaoni.
Una uhakika kama kweli utaingia Nigeria?
Nigeria, unajua shida moja, mimi nafikiria kwenda Nigeria, lakini wasanii wengi sana wananiangusha pale ambapo upande wa lugha bado wapo chini sana.
Wapo chini
Kwa hiyo inanipa wakati mgumu nitengeneze filamu itakayokuwa na Kiingereza ndani yake na Kiswahili ndani yake.
Kwa hiyo unakuta mtu anaangalia hajui Kiingereza, wa Kiingereza hajui Kiswahili.
Yeah, okay.
Tunapofanya collab ya nchi mbili tofauti, na wakati hizi nchi unakuta kuna lugha ambayo haijui na kuna lugha ambayo inajua, inakuwa ni changamoto.
Yeah, okay. Okay.
Kwa hiyo nitafanya collab na wale wasanii ambao watakuwa vizuri kwa Kiingereza, lakini tukumbuke kuwa sisi ni wasanii, ni wabunifu. Kwa hiyo nikitengeneza script, mtu anaweza akazungumza hata lugha ambayo asiyoijua, maisha akaenda. Kwa hiyo Magi nitaenda naye Nigeria.
Na ulivyokuja kufikiria kwamba unahitaji kwenda Nigeria, kwenda kufanyia kazi Nigeria kama jinsi ulivyozungumza, je, ni kitu gani kilichokushawishi mpaka uchague nchi ya Nigeria?
Ya, kitu kilichonishawishi kwa sababu mimi hapo awali niishi na wa Nigeria na ndio watu ambao wameniandaa sana katika tasnia hii ya filamu. Kwa hiyo nilivyokuja huku, kama nilikuwa nafanya vitu tofauti, yani nimetoa maeneo ya huko kwa sababu tulikuwa nilivyokuwa Buja, kulikuwa Mnigeria fulani alikuwa ni pilot. Kwa hiyo naye alikuwa anapenda sana matasnia hizi za filamu na alikuwa director mzuri. Kwa hiyo akatutengeneza katika lugha ya Kiingereza, licha ilikuwa ni bado kabisa tukiwa tunasoma soma pale, lakini nafikiri kwamba sasa hivi nipo vizuri na nina mahusiano mazuri na wenyewe na nafikiri kila kitu kitakuwa vizuri. Baada ya kutoka overseas, nafikiri kitu cha kwanza nitakuja kufanya Afrika ni Nigeria. Kwa hiyo nahitaji support ya hao wasanii.
Nigeria. Nigeria kabisa. Au sio?
Yeah.
Na msanii gani ambaye utafanya naye kazi hapo Nigeria?
Ya, unajua Nigeria sasa hivi na wasanii chipukizi na Nigeria sasa hivi na wasanii ambao wanasikika. Lakini mimi nadili na wale wasanii wa hapo awali ambao nahitaji kufanya nao movie. Hususan ni Regina, hata kama Regina sasa hivi hajihusishi sana na masuala ya filamu, nafikiri the way nitakavyopata ile appointment, tukikaa na tukiwa na ile conclave ya private meeting, nafikiri kwamba anaweza akanikubalia nikafanya naye movie, hususan zile movie zetu za huzuni, yani ukiangalia lazima machozi ya kutoke.
Ya huzuni yani.
Yeah.
Maria.
Yani unyama nakwambia mwanangu.
Au sio baba?
Ah, see, mpaka mimi mwenyewe natamani kulia.
Asante sana.
Lakini
Tusubiri kwa muda gani hicho kitu?
See. Unajua kila kitu ni mpangilio. Ya, na kinategemea sasa hivi tupo mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 7 sasa hivi tunaelekea kwenye mwezi wa 8 hivi.
Mwezi wa 8. Ya, nategemea mwezi wa 12 naweza nikatimba kama mambo yakikaa vizuri, kwa sababu nipo kwenye maandalizi na nimeshapata management, watu wa kutusapoti ni wengi sana.
Au sio?
Kwa hiyo hatusapotiwi tena na mtu binafsi, tunasapotiwa na kampuni yenyewe. Ya, tunasapotiwa na kampuni yenyewe.
Kampuni gani?
Ambayo inasema nani ni Africa, ya African Talent.
African Talent.
Ya, kwa hiyo hao ni watu ambao wanasapoti na bajeti ya kwetu sisi, kwa sababu wanasapoti mambo mengi sana, lakini bajeti ya kwetu sisi na ambao wamenikabidhi mimi hiyo project inatoka mwezi wa 12.
Mwezi wa 12.
Ya.
Na maana tutegemee mwezi wa pili, mwezi wa tatu kule tunaona kitu.
Yaani hapo tunategemea kwamba mwezi wa tatu kitu kitakuwa kipo hewani, lakini kabla ya kupanda hewani kuna channel ambazo tumeziteua kwanza ambazo zitaanza kutuingizia movie hiyo sokoni, and then tutakuja kuzirusha kawaida YouTube, watu wataziona. Ya, kadhalika hivyo.
Okay, big up sana na asante sana kwa ulichokiongea kuhusiana na shughuli zako ambazo unazifanya na ambayo unategemea kuifanya kwenye mwaka 2024. Nafikiri tutaelekea kwenye 2025 na ndipo utakuja kuachia hicho kitu. Bwana, neno moja kuhusiana na mashabiki wako wote ambao walikuwa na zoea kufuatilia kwenye Youth and Empowerment na sasa hivi haupo tena, lakini pia nahitaji neno moja tu kwa sababu yao.
Kwanza mimi ni washukuru na pia wajue kwamba nawapenda na nahitaji kile ambacho nakifikiri, lakini tujue kwamba kuna wasanii wa hapa na wasanii wa kimataifa. Sisi ni wasanii wa kimataifa, kwa hiyo hatupo mtandaoni kila muda, kwa hiyo tunaubize na mambo mengine. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri na waendelee kutufuatilia. Nimeziacha comedy zangu ambazo itakuwa ni kumbukumbu hata leo ikitokea nife. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa sehemu moja wapo ya kunifanya nikumbukwe katika jamii yetu hii. Yeah.
Unyama bwana. Neno moja kuhusiana na B Mambo TV.
Hii TV yenu kwanza ni shukuru kwa sababu kiukweli imeonyesha heshima kubwa sana ambayo ni ya kipekee hapa kwetu. Na pia na ndio maana na mimi nikawa nimewaheshimu sana, pamoja na ubizi wangu naelekea mahali nikaona kwamba heshima yenu basi na mimi nioneshe heshima yangu kwenu, na niwatakie kila laheri inshallah, muendelee na kazi zangu nyingi sana mtakuwa mnazipromoti. Kwa hiyo nyinyi ni watu kitu kikubwa sana, lakini pia ni wasii wote ambao wanatutazama kwenye hii TV, yani na bado uhitaji Na huo uhitaji ni kubonyeza sehemu moja nyekundu hivi, sijui anaandikaje tena ile neno, hebu wakumbushe wasikie, wakumbushe.
Subscribe.
Kuna sehemu kuna kimkono hivi una like, Kuna nyingine sehemu kuna kinani chekundu chekundu hivi una subscribe.
Like. Okay.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Usisahau kushare.
Usisahau kushare. Unaweza ukamtumia rafiki ili naye acheke, asikilize yanayoendelea duniani. Kwa hiyo inafurahisha.
Okay.
Ndio.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV. Ulikuwa nami mkali wako Msati na nilikuwa naye hapa kiongozi wangu profesa ambaye si profesa tu wa kufundisha shuleni bali ni profesa pia hata kwenye maigizo utamkuta kule, anaendelea kusakata jina lake la kiuprofesa. Kivumbi katika kitaa leo kazungumzia kuhusiana na kazi ambayo anatakiwa kuifanya mwezi wa tatu au mwezi wa pili. Jiandae kwa kupokea kazi yake ambayo atakwenda kuifanya Nigeria. Usibishe, kitakuja. Kipo kabisa njiani na ana uhakika na kitu hicho kwamba kitakuja. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na kampuni nzima ya Youth Empowerment na kusema kwamba inahitajika wamrudilie ili wapate kuwa wasanii bora kabisa. Bana, sina mengi ya ziada, kauli mbiu yangu tu, ukisinzia stand basi ujue bisi itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata manyama yetu kila siku. Nyuma ya kamera si mwingine Gentleman akishirikiana na Juma. Tupo chini ya udhamini wa Black M Mambo wakishirikiana na Bahati ngazi za juu.